Na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea wengine wameacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima, tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Watu wa kanisa la Quakers, tuendelee na hiyo kazi. Muko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Muko tayari tufanye kazi pamoja? Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuwe na matibabu kwa kila mtu, ndio Kenya iwe ni Kenya ya usawa. Mhubiri hapa amesema we must be fair. Ama alisema namna gani? Si lazima, alisema uongozi uwe fair. Yes, kila mtu. Kusiwe na watoto wa tumbo na watoto wa mgongo. Watoto wote wakuwe sawa. Ama namna gani jameni? Tuendelee namna hiyo?